Habari na karibu katika YouTube channel yangu. Jina langu ni Kigodathecreator na karibu katika YouTube channel yangu and happy new month. Leo ni February 6. Karibu katika YouTube channel yangu. In this video tunaenda kuzungumzia biashara za kufanya mwezi huu wa pili, mwezi wa February. Ni biashara gani ambazo unaweza kuzifanya na zikakuingizia kipato kwa msimu huu wa mwezi wa pili? So tukumbuke kwamba mwezi wa pili kuna siku kuu ya Valentine's Day, and today katika hivi vitu ambavyo tunaenda kukutajia vita base kwenye sherehe hii ama sikukuu hii ya Valentine's Day ambayo ni siku ya wapendanao. So ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya vikakuingizia pesa katika siku hii ya Valentine's Day? Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukafanya ni kuandaa packages kwa ajili ya wapendanao au Valentine's. Unaandaa packages nikimaanisha kwamba unatengeneza packages kama zawadi ambao watu utakuwa unawauzia watu kwa ajili ya unawadelivia wapendwa wao. Yani mmoja kati ya Valentine's atakuoda na kuweza kudeliver hizo packages kwa mtu ambaye anataka wewe umfikishie. So kwenye packages unaweza ukaweka cake, unaweza ukaweka champagne, unaweza ukaweka some flowers, unaweza ukaweka vitu vidogo vidogo ambavyo watu wanakuwa wanaviweka katika packages za Valentine's pamoja na zawadi ambazo wanaziweka ikiwemo PPPP and some stuffs like those chocolates. Unaweza ukaziweka katika hiyo package na kuweza kuiuza kwa gharama kubwa kulinganisha na gharama ambayo utaitumia katika kuviweka na kuvipackage hivyo vitu katika hiyo package husika. Na utakachofanya tu ni kuiboresha, kuifunga vizuri, packaging nzuri, ili iweze kuwa na mvuto na kuvutia, ili hata utakapompelekea mteja wako hawezi kupendezwa nayo. You see? So hiko ni kitu ambacho unaweza ukakifanya na ukaiuza kwa gharama nzuri tu. Unaweza ukatengeneza package ukatumia gharama ya 15,000 ukaiuza mpaka shilingi 35,000. So utaingiza gharama nzuri sana, utaingiza faida nzuri sana kama utapata orders nyingi. Kitu kingine ni kuandaa events for Valentine's Day, ile siku ambayo ya Valentine's yenyewe tarehe 14 February. Unaweza ukaandaa event kwa ajili ya wapendanao, unaweza ukaweka music, watu wakawa wanapiga live band, ukaandaa some sort of events ambazo utaweka kiingilio, watu watakuwa wanakuja na wanalipa kiingilio kwa ajili ya kuweza kuingia katika hiyo event. Pia utatengeneza pesa nzuri sana ukiandaa event, but also kwenye swala zima la kuandaa event at least unatakiwa uwe na mtaji kidogo ambao unaweza ukatosha kufanya swala zima la event management au event planning, kwa sababu kwenye event planning utahitajika kukodi venue, ukumbi, utahitajika kufanya setups, utahitajika kuwalipa kama ni watu wa music watakuja kufanya music katika hiyo event, kama ni wasanii and live bands and some sort of those, itabidi uwalipe ili waweze kufanya hilo tukio liweze kufana na kupendeza zaidi. So hakikisha una mtaji unaotosha, mtaji mkubwa kuweza kama unataka kuandaa events kwa ajili ya Valentine's. Pia kuna mambo mengi pamoja na kufanya matangazo kwamba watu wajue kwamba kutakuwa na event siku ya Valentine's Day. Pia utalipa matangazo kwenye radios na TVs. So itahitaji kidogo mtaji mkubwa. So kama una mtaji mkubwa unaweza ukaongea na event planners ambao wamebobea kwenye swala zima la kuandaa events, mkaorganize na mkaandaa events ya Valentine ambayo itawaingizia pesa nzuri pale watu watakapokuja na kulipa viingilio. Kitu kingine cha mtaji mdogo ambacho unaweza ukafanya katika Valentine's, siku ya Valentine's na kikakuingizia pesa ni kama una kipaji cha kuandika love letters, na hata kama una kipaji, actually saizi mambo yamerahisishwa, kuna artificial intelligence, anyone can use AI kuweza kuandika love letter. Utaandika love letter, pia utafanya swala zima la flower arrangement. Utachukua maua na kuyatengeneza, kuya bind together, kuweza kuweka muonekano mzuri, ikawa kama gift. Kama ushawahi kuona watu wanazawadiwa maua hapa yamewekewa let's say labda pesa, noti za 10,000 zimezunguka, all that, hiyo inaitwa flower arrangement, na kuweza kudeliver kwa watu ambao utakuwa umeagizwa kwenda kudeliver huo mzigo au hizo product ambazo za love letter pamoja na flower arrangement. Hii mtu wote anaweza kafanya, haihitaji mtaji mkubwa. Hii pamoja na kuandaa packages za Valentine ni biashara ambazo anyone can do, hazihitaji mtaji mkubwa. Unachohitajika tu ni Skills za kupanga vile vitu packages, kuweza kuzideliver kwa watu husika. Kingine ambacho unaweza kugharamia labda ni kufanya matangazo, kuambia watu kwamba utatoa huduma hiyo siku ya Februari 14, Valentine's Day. Labda utalipia matangazo Instagram au kama ni radio, ili watu waweze kufahamu, ili waweze kupata orders. Hiyo ndo gharama kubwa ambayo unaweza kuitumia. And good thing ni kwamba kuandaa packages watu wanalipa before ya kudeliver hiyo package. Watu wanakulipa kabla, wanatakiwa kulipe kabla ununue materials, uandae packages, ujue unaenda kudeliver kwa watu wangapi hiyo package, watu wapo maeneo gani, upate full details za hao watu, ili uweze siku ya tukio uweze kupeleka hizo mizigo au hizo packages kwa muda sahihi na sehemu sahihi bila kupotea. Hivyo ndo vitu vya kuzingatia, na hizo ndo biashara tatu ambazo unaweza ukazifanya kwa mwezi huu wa February, tukibase kwenye swala zima la Valentine's Day. Thanks so much for watching this video. Usisahau kusubscribe kwa sababu kuna more and more details tunatoa katika YouTube channel hii zikihusiana na masuala mazima ya social media management pamoja na business management, online businesses and everything concerning money making. Thank you for watching this video and subscribe. My name is Kigodathecreator. Peace out.